السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه أصول الإيمان: وعن النواس ابن سمعان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله أن يوحي بالأمر تكلم بالوحي. حديث النواس ابن سمعان Allah mridhie, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: idha arada Allahu an yuhiya bil amr, Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kutoa wahi wa jambo fulani, kutoa ufunuo wa wahi wa jambo fulani, takallama bil wahi, Allah huwa anazungumza kwa wahi. Akishatoa huo wahi, ile sauti yake ikasikizwa, yani kwa maana wale malaika wakaisikia sauti yake. Akhadhat samawati minhu rajfa, ile sauti ya Allah inapofika kwa malaika ikaingia mpaka katika mbingu, basi zile mbingu huwa zinatetemeka. Akhadhat samawati minhu rajfa, mbingu huwa zinatetemeka, kwa maana zinatingishika kwa mtetemeko, zinakuwa zinatetemeka, zinaogopa. Rawi anashaka, anasema au qala ri'datun shadida, au anasema imma Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ri'datun shadida, kwa maana alitumia lafzi hilo la ri'da. Ri'dan katika irta'da wadaraba, kwa maana ikawa inatikisika, inatetemeka, ikawa inatetemeka mtetemeko mkali sana. Khaufa min Allah azza wa jalla, ikiwa ni kumwogopa Allah azza wa jalla. Fa idha sami'a dhalika ahlu samawati sa'iqu, wale watu wa mbinguni malaika wakisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa wanazimia. Sa'iqu wa kharru lillahi sujadan, wanazimia kisha baadaye wanakuwa ni wenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kharru lillahi sujada, wanaporomoka kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, anakuwa mtu wa mwanzo baada ya kuzimia kwao, mtu wa kwanza ambaye anazinduka na kuamka anakuwa ni Jibril. Wote wanazimia, wa kwanza kuzinduka ni Jibril alayhi salatu wasalam. Jibril anapozinduka, fayukallimuhu Allahu ta'ala min wahyihi bima arad, Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzisha Jibril yale anayoyataka, yale ambayo Allah anataka yawe au anataka mtume atamwambia hapo Jibril. Thumma yamuru Jibril ala sala almalaika, kisha Jibril anapita kwa malaika kufikisha ule ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Sasa Jibril wakati anapita kwa malaika, kullama marra bisama'in, Pale anapopita katika mbingu miongoni mwa hizo mbingu saba, saalahu malaikatuha, wanamuuliza malaika wa mbingu hizo, madha qala rabbuna ya Jibril, wanamuuliza ewe Jibril, amesema nini Mola wetu? Madha qala rabbuna ya Jibril, amesema nini Mola wetu ewe Jibril? Sasa fayaqul Jibrilu anasema kwa kuwajibu, qala alhaq, Allah amesema haki, amesema kweli. Wa huwa al-aliyyul kabir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko juu. Al-kabir, yeye ni mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulun kulluhum, wote malaika wanasema mithlu ma qala Jibril, wote wanasema kama alivyosema Jibril, wanasema qala al-haqa wa huwa al-aliyyul kabir. Fayantahi Jibril bilwahyi ila haythu amarahu Allah azza wa jalla, Jibril anaupeleka wahi mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha kuupeleka. Rawahu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala wa Ibn Khuzaimah wa Tabarani wa Ibn Abi Khatim wal lafdhu lahu, na lafdhi ni la Ibn Abi Hatim. Katika hii hadithi hiyo al-ahibba, na hadithi iliyopita katika darasa iliyotangulia, kuna kuthibitisha sifa mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kuthibitisha sifatul kalam, kwamba Allah anazungumza, na hii imekuja katika dalili mbalimbali kwenye Qur'an na Sunna kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, na maneno yake ni maneno hakikia, ni maneno ambayo ni hakikia, ambayo yanaendana na ukubwa wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah ana sifatul ulu, kwamba yeye Allah yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, yeye Ar-Rahman Allah yuko juu ya arshi. Na kama tulivyotangulia katika darasa zilizopita kwamba hatumaanishi tukisema kwamba Allah yuko juu ya arshi kwamba yeye labda akaikanyaga ardhi arshi, au kwamba ile arshi inamzunguka. Hapana, tunakusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fawqa al-arshi, kwa maana yuko juu ya arshi, lakini bainun minhu, yeye Allah amejitenga na arshi, bali bainun min jamii al-makhluqati, Allah amejitenga na viumbe wote. Huko aliko hakuna kiumbe cha aina yoyote, Allah hajachanganyikana na viumbe wake. Fahuwa bainun min khalqihi, yeye hajachanganyikana na viumbe wake, yuko peke yake huko aliko Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hizo hadithi mbili kuna ithbatu ajzi almalaika, kuna kuthibitisha kwamba malaika hawana uwezo. Kwa wale ambao wanaabudu wa malaika na kuwaomba msaada na kuwaomba kinga, kuwaomba wawasaidie, wawaondolee matatizo, wanakiomba kitu ambacho hakina uwezo wa kuwasaidia. Wal ajizu la yumkin an yakuna rabba, mtu ambaye anashindwa, hana uwezo, hawezi kuwa ni Allah au hawezi kuwa Mola, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo, ni mkamilifu. La ya'tarihi an-naqs wal-dhurr wal-aib. Allah katika dhati yake haingiliwi na madhara, mapungufu wala dosari za aina yoyote ile. Kwa hiyo manabii na mitume alayhi salatu wassalam, wao hawaabudiwi, wao haifai kuwaabudu, Manabii na mitume na malaika na mawalii na mashekhe na vinginevyo haifai kuviabudu kwa sababu havina sifa ya kuabudiwa, kwa sababu inapata mapungufu katika dhati yao, madhara, aibu. Tutaona wengi katika manabii na mitume walipata matatizo na walipata madhara, na wengine mpaka waliwekwa jela kama Nabiyullah Yusuf. Hayo ni madhara yalimpata katika dhati yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye aliwahi kumpata madhara mbalimbali ya aina mbalimbali. Kuna kipindi makafiri katika vita ya Uhud walimpasua uso na kungoa meno yake alayhi salatu wasalam. Na hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiumbe na wala yeye haifai kumwabudu, kwa sababu pia yeye anampata madhara, hana sifa ya kuabudiwa. Nabiyullah Isa pia ambaye wanamuita Yesu au kwa majina mengine, na yeye mwenyewe pia hafai kuabudiwa, na yeye alipata madhara akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie, Allah akamsaidia. Farafa'ahu ilayhi, Allah akawa amemnyanyua akampeleka mbinguni, na mpaka sasa hivi Nabiyullah Isa alayhi salatu wasalam hajafa, yuko kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wapo ambao waliuawa katika mitume, wapo waliopata majeraha mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba wote hawa hawana sifa ya kuabudiwa. Mwenye sifa ya kuabudiwa ni Dhul Kamali wal Jalal subhanahu wa ta'ala, ni yule mwenye ukamilifu na utukufu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tadihi an-naqais, ambaye hayaingii katika nafsi yake mapungufu ya aina yoyote wala madhara. Mwenye kutaka msaada kwa shekhe au kwa nabii yoyote au kwa mtume au kwa wali, basi huyo anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, hata makaburi kuna watu ambao huwa wakienda makaburini wanayaomba, na hii iko dhahiri katika madhhabi ya Sufia, masufi. Masufi wakienda makaburini wanawaomba wale mashekhe wa kisufi waliotangulia. Mtu anataka ajenge msikiti, anasema siwezi kujenga msikiti mpaka nimuombe huyo, yani amuombe huyo. Au mtu anataka dua, mambo ameharibikiwa, eti amuombe yule aliyekufa, amuombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuuliza anakuambia kwamba hawa si kwamba tunawaomba wao wenyewe, bali sisi tunawaomba ili watuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaita kama ni tawassuli. Hii hata kama ni tawassuli, ni tawassuli ambayo ni ya kufuru, ni tawassuli ya ukafiri na shirki. Na hii ni ibada yenyewe ambayo walikuwa wanaifanya wale washirikina wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, yale ambayo hayawadhuru ikiwa watakosa kuyaabudu, wala yanfa'uhum, na wala hayawapi manufaa ikiwa watayaabudu. Wakikataa kuyaabudu hawapati madhara, na wakiabudu hawapati manufaa. Wakiulizwa kwa nini mnawaabudu hao, hayo masanamu, hayo makaburi, vinyamkera, majini na hayo yote mnayoyaabudu, wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah, sisi tunaomba wao, wao watuombee sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza jambo hilo na kuwakemea. Kul atunabiuna Allah bima la ya'lam fi samawati wala fil ard, waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi nyinyi mnampa habari Allah kwa yale asiyojua mbinguni na ardhini? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na makosa na aibu na dosari za aina mbalimbali, na ametukuka kutokana na yote ambayo wanamshirikisha nayo. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lillahi dinul khalis, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ana dini iliyotakasika, dini ambayo haihitaji ushirika, haihitaji kwamba umwabudu Allah na kitu kingine, haihitaji dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu Allah au ukaswali au ukaomba dua na wakati huo unamuomba mtu mwingine, haifai. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mawali ambao wakao wanawaabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoulizwa kwa nini mnayaabudu hayo masanamu, kwa nini mnayaabudu hayo makaburi, kwa nini mnafanya kadha, mnaenda kuomba dua na haja mbalimbali kwa asiyekuwa Allah, wao washirikina wanajibu ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa isipokuwa tunataka watuombee, watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na manzili ya juu. Sisi hatuwezi kuomba wenyewe mpaka tuwaombe hao watuombee sisi. Inna Allah yahkum bainahum yawma alqiyamati fima inna Allah yahkum bainahum fima hum fihi yakhtalifun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu siku ya kiyama kwa yale waliokuwa wanatofautiana kwayo. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi wale ambao ni waongo na ni makafiri. Anasema al-Imam Ismail As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anasema kwenye kitabu chake Tathiru al-i'tiqad an adran al-ilhad, ukurasa wa 60, anasema rahimahullah, man i'taqada fi shajarin au hajarin, mwenye kuitakidi katika mti au mawe au kabrin au kaburi la mtu yoyote, kaburi la shekhe au nabii au kadha, au malakin au malaika au jinnin au jini au hayyin au mayitin, au kwa mtu aliyekuwa hai au kwa mtu aliyekuwa amekufa maiti, annahu yanfa au yadhur, kwamba yeye ananufaisha au anadhuru. Yani akasahau au akajisahaulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni annafi'u dhar, Allah peke yake ndiye mwenye kutoa manufaa na ndiye mwenye kudhuru. Au annahu yuqarribu ila Allah, au akaitakidi kwamba mtu fulani au kitu fulani, jiwe au mawe au kaburi la shekhe au malaika, utamuomba kurubishe kwa Allah. Au yashfa'u fi hajatin min hawaij ad-dunya bimujarrad tashaffu' bih, au akaitakidi kwamba ukimuomba mtu fulani au malaika au ukamuomba jini au ukaliomba kaburi, ukamuomba yule shekhe aliyezikwa kwenye hilo kaburi au wali aliyekuwa katika hilo kaburi au nabii aliyekuwa katika hilo kaburi, ukamuomba akukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba kuombee kwa mujarrad wa tashaffu' wa tawassul bihi, ukamuomba kufanyia tawassul ila Rabbi ta'ala. Mwenye kufanya hivyo anasema al-Hafiz As-San'ani rahimahullah, fa innahu kad ashraka ma'a Allahi ghaira, huyu atakuwa amemshirikisha Allah na kitu kingine. Wa ataqada ma la yahillu i'tiqadu, na atakuwa ameitakidi yale ambao haifai kuyaitakidi. Kama ataqadahu almushrikuna fil awthan, kama ambavyo mambo haya waliyaitakidi washirikina katika mizimu. Fadlan amma yanzuru bimalihi wa waladihi, ikiwa ni ziada ya ukafiri na ushirikina kwa yule ambaye anatoa nadhiri kwa kutoa mali yake, watoto wake, limayitin au hayy, anatoa kwa ajili ya maiti au kwa ajili ya mtu aliyekuwa hai, Au yatlubu min dhalika almayyit ma la yutlabu illa min Allah ta'ala, au akawa anamuomba huyo maiti mambo ambayo haifai kumuomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min alhajat, katika mambo ya haja. Min afiyati maridhihi, ukawa unamuomba yule maiti, ukaenda kwenye kaburi la shekhe wako au wali au nabii au kadha. Mtu unaomba mgonjwa anaumwa, unataka apone, anaomba afya ya mgonjwa wake. Au kudumi ghaibihi, au mtu aliyepotea apate kurudi awasili salama. Au nailihi li ayi matlabin min almatalib, au kupata matakwa na vyeo miongoni mwa vyeo au miongoni mwa matakwa. Mtu akawa na shida mbalimbali, anataka apande cheo au kuna kitu anataka akipate, akaenda kwenye makaburi kuomba, au kwenye vinyamkera au kwa majini, akaenda kuomba watu kama hao wamuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna hadha huwa shirku bi'aini, hakika hii ndiyo shirki yenyewe, alladhi kana wa yakunu alayhi ubadu al-asnam, ambayo ilikuwa zama hizo za nyuma na inaendelea kuwa kwa wale wanaoabudu masanamu. Haya maneno anasema Al-Hafidh Muhammad ibn Ismail As-San'ani rahimahullah. Mara nyingi tunapokuwa tunataja mambo kama haya ya tawassul na kadha na kadha, tunawataja kama hawa akina Imamu San'ani, akina Imamu Shaukani. Kwa nini? Kwa sababu masufi tunaoishi nao wanasema kwamba ni mashekhe wao, lakini maal asaf masufi wanawakubali katika masala mengine, kwenye mambo ya tauhidi kama haya wanawakimbia. Tumtaje mwanachuoni mwingine miongoni mwa wanachuoni ambao wanawakubali, ambaye ni mwanachuoni wa Kishafi'i Ahmad ibn Ali ibn Abd al-Qadir Abu al-Abbas al-Husaini al-Ubaidi Taqiyuddin al-Maqrizi Ash-Shafi'i rahimahullah, ambaye ni mwanachuoni wa karne ya 9, amefariki mwaka 880, mwaka 845. Ana kitabu chake Tajridu Tauhid al-Mufid. Anasema Ahmad al-Maqrizi rahimahullah, wannasu fi hadha al-bab a'ni ziyarat al-qubur, na watu katika mlango huu, yani mlango wa kuzuru makaburi, ala thalathat aqsam, yani watu wakiwa wanaenda kuzuru makaburi wamegawanyika sampuli tatu. Qaumun yazuruna almauta fayad'una lahum, kuna watu ambao wanawazuru wafu waliokufa wanawaombea dua. Wa hadhihi hiya ziyaratu shar'iyya, hii ni ziara ya sheria. Na hawa ni ahlu sunnah wal jamaa, ni ahlu tauhid, hawa ni as-salafiyun. Wanaenda kufanya ziara makaburi, wao wananufaika na kufanya ziara, na wale wanaofanywa ziara makaburini na wao pia wananufaika. Wewe unanufaika vipi ukienda kufanya makaburi, kwenda kuzuru makaburi? Wewe unanufaika lianna ziyarata alqubur tuzakiruka alakhirah, kwa sababu ziara makaburi inakukumbusha akhira. Utakumbuka akhira wakati wa kufanya ziara makaburi. Lakini si hivyo tu, wale wanaofanyia ziara makaburini na wao wananufaika pia, wananufaika na wewe aliyekwenda kufanya ziara. Wanapata faida gani, Sheikh? Kwamba wewe unaombea dua, unaombea dua. Wapo watu huko makaburini, ndugu zetu wa Uislamu, ambao inawezekana walikuwa motoni kwa sababu tu ya nyinyi kuwaombea dua, ya wale waliokuwa hai kuwaombea dua, wao wanatoka moto, wanatolewa motoni. Na wapo watu walizikwa makaburini wakaingia peponi na pepo zao zikawa ni daraja ya chini, lakini kwa sababu ya dua na kutoa sadaka kwa ajili yao wakaondolewa katika hizo sehemu, wakapandishwa daraja katika daraja za pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tufanye ziara makaburi yatukumbushe akhira, lakini pia tuwaombee dua. Leo hii katika maafa makubwa, ndugu zangu, ni watu wangapi sasa hivi hawana hofu wakiingia kuzuru makaburi? Sasa hivi watu wanapita makaburini, unakuta ni kaburi, kuna njia inapita.
Mtu anapita kwenye makaburi lakini hana wasiwasi na wala haogopi kwamba ipo siku atakuja kulala pale makaburini, na anahisi kwamba kuna miaka mingi ataishi, hali ya kuwa lam yabqa lahu illa saa, hakubakia isipokuwa muda mchache tu ataelekea atakufa. Kwa hiyo ndio utakuta baadhi ya ndugu zetu baada ya kuwa hii hofu min Allah, baada ya kuwa tuna hofu na Mola na Allah, utakuta sisi sote hatuogope tukipita makaburini. Na vile vile hata baadhi ya wahuni wanaenda kufanyia mambo maovu, zinaa. Zinaa wanaenda kufanyia makaburini, Sheikh. Watu wanaenda kufanyia zinaa makaburini. Ni makaburi mangapi yanatajwa hata hapa Dar es Salaam hapa? Maeneo mbalimbali ya makaburini yanatajwa kwamba ni sehemu maarufu ya watu kufanyia zinaa. Wale madada poa na makaka poa wanakuwa katika maeneo kama hayo ya makaburini, kwa maana wanaokuwa heri ya kuingia gesti wanaenda kufanyia makaburini, Sheikh. Na ndio maana mashekhe wangu, kuna kipindi hapa tulizungumza katika masala ya kuoa, zile klipu zikawa kama vile vichekesho mashekhe wangu, lakini lengo hii kuhimizana kwamba watu waoe, si kwamba watu wanaofanya zinaa kwamba ni watu ambao hawajaoa peke yao. Hapana, wapo watu wameoa, lakini unakuta kwamba wengi ambao wanakuwa wanapata madhara haya ni wale ambao wana mke mmoja, Sheikh. Watu ambao wanakuwa na mke mmoja mara nyingi wanapata madhara kama hayo, kwa sababu binadamu hakosi dharura. Binadamu dharura zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo unakuta hata wake zetu wanakuwa na dharura. Anakuwa na dharura, anaingia kwenye siku ule mzunguko wa kila mwezi. Anakuwa na dharura, anaweza akawa anaumwa. Anakuwa na dharura, anaweza akawa anajisikia vibaya. Anakuwa na dharura, anaweza akawa na mawazo, zile stress na msongo wa mawazo. Anaweza akawa na dharura, akawa amefiwa, akawa amesafiri. Kwa hiyo mambo yote haya yakamsababisha kukwambia kwamba bwana, mimi sijisikii, na wewe ukaona kuwa mkweli. Sasa ikatakiwa kwamba sasa unafanyaje? Unafanyaje? Ukajikuta sasa unaenda pasipotakiwa. Sasa katika hali kama hiyo ndio hiyo kwamba tunatafuta njia kwamba tunafanyaje. Miongoni mwa njia ndio hizo kwamba watu wajitahidi kuoa, na watu wajitahidi kuoa, na wale wasiogope kuzaa. Usiogope kuzaa. Baba zetu ulikuwa unakuta wana watoto 30, watoto 40. Unakuta baba mmoja tu ana watoto 40, 50. Na unakuta katika hao watoto hao hakuna mtoto maskini, mashekhe. Na miongoni mwa faida za kuzaa sana kwamba katika familia akitoka mtu mmoja tu akapata, nyote mliobakia mnapitia hapo hapo. Sasa kama mko wachache, una watoto watatu, wote wakawa maskini wote, inakuwaje? Lakini miongoni mwa faida za kuzaa sana, kupata watoto wengi sana, kama kuna mmoja hapa atapata uwezo hapa. Lakini pia riziki anaigawa Allah. Hilo tulifahamu. Yaani riziki wewe haipo kwenye mikono yako. Riziki anayeitoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake ni wengi. Wewe kama huna uwezo, mtafute mwanamke ambaye ana uwezo. Sisi tunaona vizuri mashekhe wangu. Wewe kama huna uwezo, mtafute mwanamke ambaye ana uwezo. Yaani maskini naona anaweza akamuoa maskini mwenzake, au maskini akamuoa tajiri, au tajiri akamuoa maskini, tunasaidiana. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo narudia kusema kwamba hata kama ukimuoa mwanamke wakakwambia kwamba bwana ustadhi kamuoa mshangazi, wewe usijali. Wewe si mke wako huyu? Wewe si mke wako? Kwamba umeambiwa kwamba masharti ya ndoa hayajakamilika. Masharti ya ndoa yamekamilika ndugu yangu, wewe oa ili usije ukapotea, mke wako akawa na dharura, naona hapo ukakosa pa kwenda, ukajikuta unaingia katika mlango wa nini? Mlango wa haramu. Ndivyo ninavyokusudia hivyo. Ama masala ya kukaa ukaanza kusema, unakuta baadhi ya ndugu zetu wanakuwa wamekaa, kila mmoja wanakuwa wamekaa hivi, wameshika mikono yao hivi, wameweka kwenye vifua vyao. Unakuta mmoja anasema, bwana, nikipata upenyo bwana, nikipata upenyo mwaka huu naweka mathna.
Sasa upenyo si lazima utafute mwanamke ambaye utampa kila kitu. Unaweza kumpata mwanamke ambaye anajiweza, ima ni mwalimu au ni dokta au ni mfanyabiashara. Naona huo ndo upenyo. Tumeelewana vizuri mashekhe wangu, si ndivyo shekhe? Naam. Kwa hiyo almuhim, ili kuweza kuondoka na nini na masala kwamba utakuja kujikuta kwamba unaingia katika maeneo ambayo ni haramu, unaingia katika zinaa. Naona na baadhi ya wanawake, baadhi ya wanaume wanaochukia wake zao, anasema bwana, mke wangu mwana sasa hivi hana kadha na kadha, hana nini, kumbe mke wake anaumwa shekhe, mke wake anaumwa. Kuna mmoja katika mashekhe zetu aliletewa kesi kwamba yani mwanamume anamuomba shekhe kwamba na kuomba nikume na namba ya mke wangu umpigie simu, yani asiwe ananinyima. Anaona kazi hapo, anaomba. Kuna baadhi ya haki ambazo nazikosa sasa na kuomba. Shekhe akaichukua simu. Mashekhe wanapata matatizo mbalimbali katika kuulizwa. Huyu kamuomba kumpigia simu mke wake, mke wake akasema naumwa. Dokta amesema kwamba yani nisifanye baadhi ya harakati, baadhi ya harakati lazima niziache kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Yani baadhi ya harakati inabidi niziache kwa kipindi cha miezi mingapi? Miezi 6 shekhe. Huyu bwana akamrudia mwanamume, bwana, mkeo kaniambia kwamba kuna baadhi ya harakati anatakiwa yeye asizifanye, harakati za kubeba, harakati za kadha, harakati za kadha, kwa muda, kwa kipindi cha miezi 6. Je, haya maneno ya dokta unayafahamu? Huyu akasema nayafahamu. Sasa unasemaje? Sasa hizi ndo dharura ambazo zinatokea hizi. Hizi ndo dharura ambazo zinatokea. Haya, kama mwanamke wa pili, kama mwanamke wa pili shekhi wangu, hizo dharura si kama kawaida zinaendelea huko, lakini wewe una sehemu nyingine ya kunini, ya kujihifadhi. Tumeona vizuri hapo. Kwa hiyo tusiishie hilo kwamba mtu aishie mke wa pili, mke tuoe mpaka tukamilishe wanne. Ukipata upenyo kidogo unaongeza mke, ukipata upenyo unaongeza mke, na riziki zitaongezeka biidhnillahi azza wa jalla. Utafuteni utajiri kwenye kuoa, utafuteni utajiri kwenye nini? Kwenye kuoa. Yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, ikiwa wanandoa hawana uwezo, ni mafakiri na ni maskini, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapa cha kuwatosha katika fadhila zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni swala muhimu sana, lina faida kwa wanaume na lina faida kwa wanawake, kwamba wanawake wao, mwanamke atapata kufanya ibada. Kwa upande wa ibada, wanasema kuna mwanamke mmoja huko katika zama zilizopita, mume wake alipooa mke wa nne akasema alhamdulillah. Huyo mwanamke akasema siku 3 kwa ajili ya Mola wangu na siku moja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu siku 3 mwanamume atakuwa sehemu nyingine na siku moja ndiye atakuwa kwa huyu. Kwa maana zile siku 3 anapokuwa kwa hao wako wengine, huyu mwanamke atamka usiku, ataswali, atafunga. Pale ambapo mume wake akiwepo, inabidi ashughulishwe na kumhudumia mume wake. Lakini miongoni mwa faida, mwanamke si unamwachia matumizi kila siku. Ile siku ambayo unamwachia matumizi, jalia kwa mfano unamwachia 10,000 kila siku au 15,000 au 20. Ile siku ambayo sio zamu yake, yeye anapata hela ya kuweka. Lakini hii ni kwa mwanamume ambaye si bahili, maana kuna wanaume wengine ni mabahili. Kuna wanaume wengine akishafika pale, mimi nimekuachia sasa tuhesabiane. Anaanza kuhesabu mpaka bamia, anaweza kusema hiyo utakuwa umepata bure. Amepata bure, amepewa na nani? Ittaqillah. Naona hapo kama utakuwa na uwezo mwanamke mpe cha kutosha. Tumeelewana vizuri mashaka wangu, hamna kufanya ubahili. Yani una uwezo mkubwa, mwanamke unampa kutokana na uwezo wako. Kama utakuwa na uwezo kidogo, basi mtaishi kutokana na uwezo wako vile ulivyokuwa, vile alivyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, yule ambaye riziki yake imefanywa kuwa ni finyo, basi atoe kwa mke wake kwa yale ambayo amempa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye ana kingi ampe kutokana na ule wingi wa ule uwezo wake. Naona amnunulie gari, amnunulie nyumba, ampe. Lakini yule ambaye hana, ana kidogo, anampa hicho hicho kidogo kilichokuwepo.
Almuhim, haya ni masala muhimu ya ikhwata ambayo kila mmoja ayafanyie kazi katika maisha yake na wala asione shida kuyafanyia kazi, kwa sababu yana faida kwa upande wetu sisi wenyewe wanaume na yana faida kwa upande wa nani? Kwa upande wa wanawake. Kwa Al-Hafidh Al-Maqrizi rahimahullah akazungumza kwamba watu wamegawanyika katika kufanya ziara ya makaburi na kwenda makaburini katika sampuli tatu. Kuna watu ambao wakienda makaburini wanawaombea wale waliokufa, akasema hao ndio wanaofanya ziara ya kisheria, na hao ni ahlu sunnah wal jamaa, na hao ndio as-salafiyun, hao ni ahlu tauhid wa sunna, hao ni ahlu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaumun yazurunahum, sasa hii ni sampuli ya pili. Na kuna watu ambao wanafanya ziara ya makaburi na kuwazuru waliokufa, yaduuna bihim ay biwasitatihim, wanamuomba Allah kupitia wale waliokufa. Yani utakuta mtu akifika kule makaburini, badala muombe Allah, yeye anawaomba wale waliokufa. Naona anawaomba wale waliokufa kwamba na sisi tunawaomba hawa watuombee kwa Allah. Fahaulai humul mushrikuna fil uluhiyyati wal mahabba, hawa ni washirikina katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wana ashirku fi rububiyya wa shirku fil mahabba, na wanashiriki katika kupenda, kwa maana wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu na wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kupenda. Yusawuna mahabbata Allahi bi mahabbati ghairi, wanafananiza mahaba ya kumpenda Allah na kuwapenda watu wengine. Hawa ni mushrikun kama anavyosema Al-Hafidh Al-Maqrizi rahimahullah. Wa qaumun yazurunahum fayad'unahum anfusahum, na kuna watu ambao wanawafanyia ziara, wanafanya ziara makaburini, lakini wanawaomba waliokufa wao wenyewe. Mtu anamuomba yule mfu aliyekufa. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwa kukataza kwamba watu wasiliombe kaburi lake, wasiende kuomba wakamuomba yeye mwenyewe Mtume akiwa kaburini. Akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah, na kuomba usilijalie kaburi langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Wenye kufanya hivyo, wa haulai humul mushrikuna fi rububiyya, hawa ni wale ambao wanamshirikisha Allah katika ibada na katika uungu. Wa biljumlati falibadatu almadhkuratu fi qawli ta'ala iyyaka na'bud, na katika jumla kwamba ibada ambazo zimetajwa kwenye iyyaka na'bud hiya sujud, ni kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kutawakkal, kumtegemea Allah, kurejea kwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ucha Mungu, unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba, kuomba toba, kuomba nadhiri, kuwapa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, at-tasbih wa takbir, kusema subhanallah, kumsabihi Allah na kusema Allahu akbar, na kuleta tahlil la ilaha illa Allah, wa tahmid, kusema alhamdulillah, wal istighfar, kusema astaghfirullah, wa halq ar-ra's, na vile vile kunyoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, khudu'an wa ta'abbuda, kwa unyenyekevu na kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa dua, na kuomba dua. Kullu dhalika mahdhu haqqi Allah ta'ala, yote haya ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo haifai mtu kufanya kwa ajili ya kitu kingine. Kama watu ambao yani mtu anaweza akafanya jambo labda kaambiwa na mganga kwamba itabidi unyoe nywele zako au wape au ufanye kadha, utoe nadhiri ya kuchinja. Zote hizi ni ibada ambazo haifai kuzifanya isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, ayuha alahibba, hata vile kuomba dua ukiwa makaburini kwa kukusudia ili ile dua yako ipate baraka. Yaani kwa mfano mathalan ukaenda sehemu kuna kaburi labda la sharifu fulani, kuna kaburi la sharifu au wali, ukasema ngoja niende kwenye lile kaburi, simuombi sharifu wali simuombi yule wali wala simuombi yule nabii ambaye yuko katika hilo kaburi, Bali mimi naenda kwenye lile kaburi nimuombe Allah nikiwa pale pale kwenye hilo kaburi, ili dua yangu ipate baraka. Na hiyo pia haifai. Haifai mtu kwenda kwenye kaburi fulani au makaburini au kwa kaburi la mtume au nabii au walii au sharifu, kwamba aombe dua katika kaburi hilo ili dua iwe na baraka ikubaliwe. Si kwamba anamuomba sharifu, anamuomba Allah, lakini akiwa kwenye hilo kaburi ili dua ikubaliwe na ipate baraka. Hilo jambo la yajuz, hilo jambo halifai. Hadithi ya Ali ibn al-Husayn radiyallahu ta'ala anhuma, Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin. Siku moja Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zain al-Abidin ni mtoto wa al-Husayn, au Zain al-Abidin ni mtoto wa al-Husayn ambaye ni Ali, na al-Husayn ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn al-Husayn alikuwa ni katika fuqaha al-Madina na alikuwa anafundisha pale Masjid an-Nabawi, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasomesha Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin. Wakati yuko kwenye majlisi yake katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona mtu mmoja anaelekea kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamuombi Mtume, yani akasimama pale kwenye kaburi la Mtume akawa anamuomba Allah. Akawa baada ya kumuona akamuita yule bwana, akamkemea, kisha akawa amemfundisha namna ya kufanya, akamwambia ala uhadithukum hadithan sami'tuhu an abi, hivi nikuhadithia hadithi ambayo nimeisikia kwa baba yangu. Yani kwa maana kaisikia kwa nani? Kwa Al-Husayn. An jaddi, nimeisikia kwa ameisikia kwa babu yangu ambaye ni Ali ibn Abi Talib. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na yeye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ameisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema la tattakhidhu qabri idan, msilifanye kaburi langu kuwa ni sehemu ya sherehe, kwamba mnapanga siku maalum ya kulifanyia ziara. Yani kwa mfano mtu akaweka ada kwamba kila Ijumaa naenda kulizuru kaburi la Mtume kila Ijumaa, hiyo haifai. Yani kufanya ziara inafaa kwa wakati wowote ule, lakini kuweka muda kwamba muda huu ni maalum wa kufanya ziara, hiyo haifai. Liannaka khassasta hadha alwaqt bihadhihi alibada, kwa sababu wewe umeuhusisha muda huu kwa ajili ya ibada hii, na sheria haijahusisha huu muda kwa ajili ya ibada hiyo. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo wewe unatakiwa itokee siku unaenda na unafanya ziara, inatokea siku unaenda unafanya ziara, sio kujalia siku maalum au saa fulani kwamba ni saa ni siku ya ziara. Kwa hiyo Mtume akakataza swala hilo, Mtume akawa amekataza hilo swala, kisha akasema wala buyutakum qubura, wala nyumba zenu msizifanye kuwa ni makaburi. Kwa maana nyumba zenu someni Qur'ani na mswalie katika nyumba zenu, kwa sababu makaburini hairuhusiwi kusoma Qur'ani ukiwa makaburini wala kuswali ukiwa makaburini. Kwa hiyo nyumba unapoiacha bila kuswali katika nyumba hiyo swala za sunna, bila kusoma Qur'ani au wama ila dhalika, ni kama vile nyumba umeifanya kama vile makaburi. Fa inna taslimakum yablughuni ainama kuntum, hakika zile salamu zenu na swala zenu mnazoniswalia zinanifikia popote mlipo. Yani wewe ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, ukimswalia alayhi salatu wasalam, yeye Mtume kuna malaika wanaibeba ile salamu wanampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipo. Kwa hiyo akawa amemzuia hilo swala. Pia al-Imam Ibn Abi Shayba, al-Imam Ibn Abi Shayba na Ibn Khuzaima wamepokea hadithi kutoka kwa Ali ibn Hujr, na pia al-Imam Ibn Asakir amepokea hadithi kutoka kwa Suhail Ibn Abi Suhail kwamba annahu raa qabra an-nabii sallallahu alaihi wasallam faltazamahu. Huyu Abu Suhail aliona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimiana nalo, akakaa Karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutoka. Sasa akawa anashika mikono yake au nguo yake, anapangusa, anajipangusa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faltazamahu wa masah, akalazimia nalo na akawa anapangusa kwenye ule ukuta wa kaburi la Mtume au pale pale. Qala fahasabani Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, akanizuia kwa maana akamvuta, akamuondoa, akamweka mbali. Abu Adani akamweka mbali. Nani aliyemweka mbali? Ni Al-Hasan ibn al-Hasan, Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan ambaye ni mtoto wa Al-Hasan, Al-Hasan ambaye ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, ni mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasallam. Akamchomoa pale, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tattakhidhu baiti idan wala tattakhidhu buyutakum maqabira, msifanye nyumba yangu kuwa mnaweka muda maalum kuitembelea. Msifanye hivyo, msiweke muda maalum. Wewe ukijisikia nenda kufanya ziara, lakini usiweke kwamba muda fulani siku fulani ndio unaenda kufanya ziara. La, wewe kafanye muda wowote ule unaotaka, kafanye muda wowote ule unaotaka. Na wala msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa maana someni Qur'ani katika nyumba zenu, swalieni katika nyumba zenu, baadhi ya salawat kama sala za sunna swalieni kwenye nyumba zenu. Wasallu alayya, iswalieni mimi. Yani si lazima kwamba mimi ngoja niende umra, nikifika umra nitaenda kufanya ziara kwenye msikiti wa Mtume, kisha nitaenda kumswalia Mtume pale. Wewe pale pale ulipo, popote pale, hata kama uko mbali, wewe mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, mswalie Mtume alayhi salatu wasalam. Wasallu alayya haithuma kuntum, popote mlipo. Fa inna salatakum tablughuni, hakika mkiniswalia, mnaponiswalia kule kuniswalia kwenu kunanifikia. Vile vile ayuha alahibba, katika zile hadithi mbili ambazo tumesoma, ile hadithi An-Nawas ibn Sam'an na ile hadithi nyingine ambayo ilitangulia katika darasa iliyopita, tumepata pia faida kuhusiana na uongo wa majini na makohani. Kama majini hinama yastariquna as-sam'a, wanapokuwa wameiba wakasikia yale maneno hawayafikishi kwa watu au kwa yale makohani vile ambavyo ilivyo, bali wanaongezea katika neno moja la haki wanaongezea uongo 100, wanaongezea uongo 100. Na tufahamu ewe walahibba kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwenda kwa makohani. Yani haifai wewe Muislamu, haifai kuwa kohani wala mganga wa kishirikina, haifai kuwa kohani wala mganga wa kishirikina, wala wewe haifai kuwa mnajimu, wala haifai kuwa mtabiri, yani kwa maana ukawa ni mtabiri mnajimu. Haifai kuwa msafisha nyota, wala haifai wewe kwenda kusafishiwa nyota, haifai. Haifai kwenda kusafishiwa nyota, wala haifai kupata matatizo kwenda kuuliza kwa mganga, wala haifai, la yajuz. Haifai kukurubia kwa mganga wala kumuomba kitu chochote wala kumuuliza kitu chochote, haifai. Yoyote yule ambaye atakwenda kwa mganga akamuuliza kitu chochote na akamsadikisha, basi amekufuru yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii hadithi ameipokea al-Imam Tabarani kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man tatayyara au tutuyira lah, hayuko pamoja na sisi yule ambaye anaitakidi mkosi. Mtu akaitakidi kwamba anapata mikosi, mtu akapata matatizo akasema, bwana, wakati natoka nyumbani nimekutana na bibi fulani, yule bibi ndio sababu ya matatizo ambayo yamenipata. Wewe hauko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mtu akitaka kufanya mambo yake mazuri, safari au ila dhalik, anakuwa na kitu anakifanya. Zamani wanatumia njiwa, anashikwa njia ile njiwa au ndege, Anairusha, ikiruka kulia anasema kwamba hii safari itakuwa ni ya kheri, ikiruka kushoto anasema hii safari itakuwa ni ya shari. Hii ni kuitakidi mikosi. Mwanadamu hatakiwi kuitakidi mambo kama haya. Sasa kuna watu walikuwa wanafanya wenyewe na kuna wengine ambao wanaenda kwa mganga kufanyiwa, bwana, nina safari, nataka niende China au Dubai, au nataka niende Mwanza au wapi kufanya biashara, au nataka nikaende kwenye biashara ya mgodi kuchimba. Anaenda kwa mganga amwangalizie. Ukienda kufanya hivyo, wewe hauko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laysa minna man tatayyara au tutayyara la au takahana au tukuhina la, au mtu akawa kohani au akaenda kufanyiwa uganga. Haifai mtu kuwa mganga wa kishirikina au kuwa kohani, haifai, ni haramu. Mtu ananunua gari anaanza kwenda kwa mganga ili akaitengenezee tiba, akaitengenezee kinga na ulinzi, haifai. Yeye mwenyewe aombe dua. Kuna adhkari za asubuhi na jioni na kuna adhkari za kuweza kujilinda zipo. Haifai kuwa mganga na wala haifai kwenda kwa mganga wala kufanyiwa na jambo lolote na mganga, au sahara au suhira la, au mtu akawa mchawi au akawa anawafanyia mambo wachawi watu. Mtu akawa mchawi, haifai mtu kuwa mchawi, au mtu kwenda kwa wachawi wakamwangie kitu kingine, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata kahinan, yote yule ambaye ataenda kwa mganga wa kishirikina, kohani, ataenda kwa mnajimu akasafishiwe nyota, anaona nyota yake imefifia au imezima, imma ili ing'ae au imeshuka ili aipandishe. Au mtu ameenda kuoa mwanamke, anaenda kwa mganga angalie nyota ya yule mwanamke, au mwanamke anataka kuolewa anaenda kuangalia nyota ya mwanamume, haifai, la yajuz. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul, mwenye kwenda kwa mganga au mpiga ramli au mnajimu akamwambia mambo na akamsadikisha yale aliyosema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu atakufuru yote ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wamefitinika na haya mambo ya kwenda kwa waganga wa kishirikina, kwenda kwa wanajimu, wamefitinika sana. Naona wamefitinika sana wanasiasa, wameingia katika hii shida, wasanii, wafanyakazi, wafanyabiashara na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima wote turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah na tujiepushe na mambo kama haya ambayo yatatuweka mbali na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mwenye kumuuliza mganga na akamsadikisha ameyakufuru yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man sa'alahu faqat lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, mwenye kumuuliza tu hajamsadikisha, yani mganga umemuuliza lakini hujamsadikisha, basi wewe hutokubaliwa swala yako unaweza swali kwa muda wa siku 40. Huyu wa mwanzo huyu ambaye amemuuliza akamsadikisha na kukubali maneno yake, huyu amekufuru yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama huyu mwenye kumuuliza tu as-su'alu al-mujarrad, akamuuliza swali tu la kawaida na wala hajakubali maneno yake, huyu ataswali lakini swali yake haitokubaliwa kwa muda wa siku 40, kama alivyopokea Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata arrafan, mwenye kumwendea mganga wa kishirikina au kohani au mpiga ramli au msafisha nyota, mnajimu au wama ila dhalika, kwa watu wa aina kama hizo wanaoitwa wataalam, fasalahu an shay'in, akamuuliza kitu chochote, lam tuqbal lahu salatan, lam tuqbal lahu salatun 40 layla, hatakubaliwa swala kwa muda wa siku 40, hatakubaliwa swala. Kwa hiyo hii ni hatari ya kwenda kwa waganga washirikina, na ni hatari ya mtu kuwa mchawi, ni hatari ya mtu kuamini mikosi. Jambo lolote ambalo ni bali kikupata, ayuha al-akhi almuslim, itakidi kwamba limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa Muslim afanye. Kisha muallif rahimahullah ta'ala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akasema, babu qawli Allah azza wa jalla wama qadarullah haqqa qadrihi wal arda jami'a qabdatuhu yawm al-qiyamah wasamawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Naam. Naam. Kisha anasema al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, babu qawli Allah ta'ala, mlango uliokuja kuibainisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama qadarullah, na wala hawaja muadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala haqa qadrihi, ukweli wa kumuadhimisha, hawajamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtukuza. Wal arda jamia, hali ya kuwa wal ardu jamia, hali ya kuwa ardhi yote. Wal ardu jamia, hali ya kuwa ardhi yote. Qabdatuhu yawm alqiyamah, Allah ataikunja, ni kunjo lake Allah ataikunja siku ya Kiyama. Kwa maana Allah ataikunja ardhi yote na ataishika katika mikono yake au katika mkono wake siku ya Kiyama. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu matwiyatun biyamini, zitakuwa zenye kukunjwa katika mkono wake wa kulia, na mbingu zitakuwa zenye kukunjwa katika mkono wake wa kulia. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na aib na dosari kwa yale ambayo wanamshirikisha kwayo. Maksudul bab, maksudia huu mlango, dhikru ba'd al-adillati ad-dallati ala wujubi ta'dhimi Allah ta'ala. Maksudia mlango huu ni kutaja baadhi ya dalili ambazo zinawajibisha kumuadhimisha na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yukhbir anna al-mushrikina ma 'azzamu, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kama washirikina hawajamtukuza, ma 'azzamu haqqa ta'dhimi, hawajamtukuza ukweli wa kumtukuza. Haithu abadu ma'ahu ghaira, pale ambapo walikuwa wameabudu pamoja na Allah kitu kingine, hadi ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni al-azim la a'zama minhu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, ni mwenye kutakasika, hakuna mkubwa kama Allah. Al-qadiru ala kulli shay, yeye Allah ni mwenye kuweza kila kitu. Al-maliku li kulli shay, ni mwenye mfalme, ni mwenye kumiliki kila kitu. Wa kullu shay'in tahta qahrihi wa qudratihi, na kila kitu kipo katika yani katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, anakiteza nguvu na kipo katika uwezo wake na kipo katika kudura yake. Wal makhluqatu kulluha binisbati ilayhi saghiratin haqira au saghiratun haqira, viumbe wote kwa nisba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu vidogo. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ni Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya nazaha nafsahu an shirki almushrikin, akaitakasa nafsi yake kutokana na shirki ambao wanaifanya washirikina, wa tanaqusil jahilin, na yale wanaoyafanya katika mapungufu ambao wanayafanya watu wajinga, wale kupunguza katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yani a'zam na ni akbar, yeye ni mkubwa kuliko kila kitu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu tunasoma kitabu al-Iman, ikawa ni munasaba kwa Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kuleta mlango ambao unabainisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadith kutoka kwa Abi Hurairah Allah mridhia amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaqbidu Allahu al-ardha, Allah subhanahu wa ta'ala ataikunja kunja ardhi, wa yatwi samawati biyamini, na atazikunja mbingu kwa mkono wake wa kulia. Thumma yaqulu, kisha atasema ana al-malik aina muluku al-ardh, kisha atasema mimi ni mfalme, wako wapi wafalme wa ardhini? Aina muluku al-ardh, wako wapi wafalme wa ardhini? Wakati huo la yujadu muluku ad-dunya hina dhak, wakati Allah anayasema hayo maneno duniani, hawa wafalme wanaopatikana duniani hakuna mfalme. Haya na maneno Allah atiyasema yaum al-qiyama. Wale wafalme wote wote watakuwa ni kawaida kama watu wengine, wote wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anauliza wafalme wa duniani wako wapi? Aina mulukul ardh, wako wapi wafalme wa ardhini? Na Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndipo anapoonyesha kwamba yeye huwa almutafarrid bilmulki yawm alqiyama, ndiye ambaye anapwekeka, ndiye ambaye yuko peke yake kwa ufalme siku ya Kiyama. Na katika baadhi ya riwaya Allah subhanahu wa ta'ala anasema aina aljabbarun, aina almutakabbirun, wako wapi wale waliokuwa majabali, wale waliokuwa majabali, wale waliokuwa ni mutakabbirun, wale viburi, wale wafalme ambao walikuwa ni dhalama, wakiwadhulumu watu, hawakutawala kwa uadilifu. Hiyo siku ya Kiyama, kama zilivyokuja baadhi ya riwayati, wataonekana ni wadogo kama vile mdudu chungu. Allah subhanahu wa ta'ala anawadogesha kwa sababu takabbaru fi dunya ala alkhalaiq, walikuwa na viburi duniani, wakuwa na viburi kwa viumbe. Sasa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anawafanya kwamba ni wadogo, anawafanya kuwa ni wadogo. Naona Allah anajigamba, aina mulukul ardh, wako wapi hao wafalme wa ardhini? Walahu an ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pia amepokea Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema inna Allah yaqbid yawm al-qiyamah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakunja siku ya kiyama al-ardha, ataikunja ardhi, watakunu samawati biyamini, na mbingu atakuwa amezikamata kwa mkono wake wa kulia. Thumma yaqul ana al-malik, kisha atasema mimi ndiye mfalme, ufalme uliokamilika. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme, ufalme uliokamilika, sio kama ufalme wa wafalme wa ardhini. Ufalme wao unakuwa na mapungufu mengi, na kuonyesha upungufu wao, mfalme anaweza akamteua mtu kwa sababu ima ya kumuogopa huyo mtu au kuwaogopa watu fulani. Mfalme katika ufalme wa duniani na marais hawa wafalme wa duniani, anaweza akamteua mtu fulani akampa cheo kwa sababu ya kumuogopa huyo mtu au kuwaogopa watu fulani kama kabila lake au taasisi yake au chama chake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la, ndio kama alivyosema Imamu Tahawi akasema ni khaliqun bila makhluq, yeye Allah amesifika tangu kwamba yeye ni muumba kabla ya kuumba, ana sifa ya kuumba. Hii ni sifa yake, ni sifatun dhatia. Ni raziqun, yeye Allah anatoa riziki kabla ya kuwepo watu wa kuwapa riziki, kabla hajaumba kiumbe chochote. Yeye Allah ni anasifika na sifa kwamba yeye ni Ar-Razzaq. Kabla ya kufanya jambo lolote lile, yeye Allah anasifika na sifa za ukamilifu, anasifika nazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akimpandisha mtu, yu'til mulka man yasha, anampa ufalme anayemtaka, si kwa sababu ya uoga, haogopi. Akimshusha anayemtaka, si kwa sababu ya uoga. Yeye Allah anaamua fulani anampandisha na anaamua fulani anamshusha. Naona na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya ya kiutawala, sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhurumia, akatuambia tusizozane na watawala katika mambo ya utawala, hata kama watatudhulumu, watatupiga, watafanya nini, sisi tuwape haki zao Ama haki zetu ambazo wao wametudhulumu, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme, ufalme uliokamilika. Katika riwaya nyingine, wa fi riwayatin anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa hadhihi al-aya, na katika riwaya kutoka Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya hii dhata yaumin, siku moja, ala al-minbar, juu ya mimbar, wama qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'a qabadatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema hakadha biyamini, Mtume akafanya hivi kwa mkono wake, yuharrikuha yuqbilu biha wa yudbir, akawa anautikisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuqbilu biha wa yudbir, akawa anavikunja vidole vyake na anavinyosha, akawa anavikunja vidole na kuvinyosha alayhi salatu wasalam, anawakurubisha katika ile maana yumajidu rabba nafsa. Mtume akasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaitukuza nafsi yake, akawa anasema ana aljabbar, mimi ni aljabbar, ni mwenye kuwateza watu nguvu. Ana almutakabbir, mimi ni mwenye utukufu. Ana almalik, mimi ni mfalme wa kila kitu. Ana alaziz, mimi ni mshindi mwenye nguvu. Ana alkarim, mimi ni mkarimu ambaye nampa kila kitu na nampa kila mtu kila anachokitaka na kila kitu. Farajifa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almimbar, ile mimbari ikawa inamtikisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta qulna, mpaka tukasema la yakhiranna bihi, hii mimbari isije ikamwangusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema ashurah alulama rahimahumullah kwamba mimbari ilikuwa inatikisika kwa chini. Na hapo kuna maneno mengi ya ahlul ilmi kuhusiana na namna vile ambavyo mimbari ilikuwa inatikisika. Tayib, kisha akaleta hadithi nyingine an Ubaidillah ibn Miqsam annahu nadhara ila Abdullah ibn Umar. Insha Allah hadithi hii biidhnillah azza wa jalla ndiyo hadithi ambayo tutaanza nayo katika darsa itakayokuja. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.